Yesu anawaambia imewapasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata nini? Tamaa. Maana yake umeomba leo, umeona hakuna majibu, kesho unaenda unafanya nini? Unaomba. Umeomba wiki tatu hakuna majibu, unaendelea kuomba. Kuomba kupo namna hii. Mtu yoyote anayeomba anafanana na mtu anayechimba shimo. Mtu akiwa anachimba shimo, akipiga jembe la kwanza panakuwa papo juu. Mnanielewa eh? Anavyoendelea, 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 anavyoendelea ndivyo panavyochimbika. Sasa na maombi kwenye ulimwengu wa roho, yawezekana kabisa huko kwenye ulimwengu wa roho kuna utando ambao unazuia, lakini kwa kadri unavyoendelea kuomba ndivyo maombi yako yanavyopenya, yanapenya, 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 baadaye yanamfikia Mungu na baadaye unapata majibu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa consistency, mwendelezo.
Amen. Amen. Amen.
Watu wengi huwa wanakosa mwendelezo wa maombi. Anaomba ananyamaza, anaomba ananyamaza. Ukisema kwa jina la Yesu ninabomoa kwenye ulimwengu wa roho, maana yake ni kwamba kuna hatua inayotokea kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kinabomoka. Unapoacha kuomba, shetani anajenga. Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Shetani anafanya nini? Anajenga. Unapoacha kuomba, ukichimba kisima unakijengea. Kwa nini unakijengea? Ni kwa sababu kinaweza kikabomoka. Na maombi ni hivyo hivyo, unapomuomba Mungu unaomba kwa kiwango ambacho shetani hawezi kugusa maombi. Na ndivyo ndio maana nasema msikate tamaa. Ukisoma kitabu kile cha Luka tena ile sura ya 6 mstari wa 12, sema ikawa siku zile
Ikawa siku zile
alitoka akaenda mlimani kuomba,
alitoka akaenda mlimani kuomba,
akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu.
akakesha usiku katika kumwomba,
Katika kumuomba Mungu.
katika kumwomba,
Luka 22:44 sema
akiwa na akiwa
na akiwa katika kule kusongwa sana, katika kule kusongwa sana aliomba zaidi, na jasho lake likawa kama matone ya damu.
katika kule kusongwa sana, katika kule kusongwa sana, aliomba zaidi, na jasho lake likawa kama
Anasema akiwa katika kusongwa sana, manake akiwa katika majaribu yamepamba moto, akiwa katika siku zile za mateso. Ndio maana anasema kusongwa sana, manake mateso yamezidi, majaribu yamezidi, lakini anasema alimuomba zaidi, manake aliomba kwa bidii. Manake wakati wa jaribu ni wakati wa kuomba kwa bidii zaidi.
Amen.
Ukiona mtu anaacha kuomba kwa sababu yupo kwenye jaribu, hajui bado umuhimu wa maombi. Aliyejua umuhimu wa maombi hawezi akaacha kuomba hata kama hali ni ngumu.
Amen.
Hata kama hana hela ataomba tu. Hata kama anaumwa bado ataheshimu kitu kinachoitwa maombi.
Amen.